Shukran sana kuungana na sisi hapa ni Masiga TV na tuko hapa courtesy of MCA aspirant Matayos South Bwana Fredrick Munuku. Munuku alianzisha program ambayo ni ya kujengea watu nyumba, haswa wale ambao hawajiwezi ama wana matatizo tofauti tofauti. Na leo nimekuja hapa Nasewa kukutana na huyu mama ambaye pia ni kati ya wale ambao wanahitaji usaidizi. And as you can see behind me, hii ndio nyumba ambayo huyu mama anaishi na watoto wake watatu. Mzee alipotea but sitaki nipatiane story yake, ni yeye mwenyewe atatuambia what happened, akafika mpaka sehemu ambayo amefika sasa. So kwanza kabisa, Mado, tuambie unaitwa nani na ulikuwa kwa ndoa for how long na mzee alienda wapi?
Mi naitwa Sylvia Nekesa. Kwa ndoa nimeishi miaka 10. Mzee akatoka akienda kutafuta. Baadaye sikujua kilichoendelea, simu yangu hashiki na sijai mpata. Sasa mi nimebaki tu kuhustle na watoto. Sasa na hustle tu na watoto, nang'ang'ana na hao watoto mpaka mahali imefikia hapa.
Ndio mzee apotee. Kuna kitu ambacho labda wewe unaweza sema kwamba kilisababisha yeye kuondoka hapa?
Ni kama tu majukumu, aliona ni kama inamshinda na akaamua tu kutoka.
Muda huu wote umekuwa ukisurvive aje na watoto watatu?
Nilikuwa tu nikifanya vibarua vibarua, nikifanyia watu kazi, sichagui kazi yoyote, hata kama ni kulima, hata mjengo nafanya, nang'ang'ana tu. Hata kwa shule walimu wananijua, nilienda nikawaelezea shida yangu. Sasa nikipata hata 50 bob natuma huko ndio watoto wasome. Sasa huyu wa grade mwenye anaenda grade 10, sina pesa, bado hajaenda.
Labda tuseme ukiwa hapa hivi na hali imekuwa ngumu kabisa, ni nani ambaye wewe huwa unaenda kwake angalau kuomba usaidizi?
Mamangu. At least mamangu ndio naenda nanipeleka hata 100 tena ninarudi.
Fred Munuku ameamua kwamba anaenda kukujengea nyumba, labda your message ama ni nini ambacho unaweza mwambia?
Namwambia hata kama ameamua kunijengea hiyo nyumba, hata kwa hiyo school fees angalieka, kama inawezekana anisaidieko na kura mi nitampea. Nasikia yeye ni anatafuta kiti ya MCA, nitampea hiyo, namwashua.
Mumera ni Aggrey Obada, village elder wa Bulanda ano. Para mama uno yakhaba ano kwa muda niyangaika khulwe miaka 5, hata nomulinga situation si inyumba nga ifwana, khuba mzee waye yetsa nakhama, mani yangaike muno nende bana. Lano esie nzubira sa Nyasaye orio khulwa inyanga ino, khulwa Fred Munuku khwitsa mani khurukhonya musigo kuno kwabere mbu ngesie mzee wa mutaa kwabere kwakhaya nga anyala khukukinga, lakini nzuba tsimbabasi khu Nyasaye khubirira mu Fred yetsa yanyalirwa khurukhonya ili mama yesi yewulire nga bamama basie mulukongo, khuba byaberenge bye chisoni sana, nabira mundu amurakho manyeko, musatsa yakhama auma inyumba, lakini nyanga ino yesi alewulirakho nali munyumba nakona niyewulira.
Naitwa Oduku Anasewa, na hiyo ni jina Oduku Anasewa, naishi Nasewa. Bwana, kitu ile ningerudisha tu shukurani ni ile matusi nilikuwa nasikia huyu mama akitusiwa. Alikuwa anatusiwa njia tofauti, na hiyo siwezi sema yote, lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Fred Kuduoli ndiye apate hii nafasi au maoni ya huyu mama, alipitia kwa watu wa mkono wake. Akina Oduku Anasewa huyu akiwa included. Na Fred Kuduoli alijaribu akatembea hata na mzungu mwenyewe yahakikishe hiyo maneno. Akaona mama mwingine huko ambangu si, tukamfuata paka kwa Gold na huyo mzungu, tukarudi tukamkosa, akarudi paka huko. Kwa ufupi, Bwana Fred Kuduoli, sisi tulisema hivi, tunataka Pea mtu nafasi ule ameanza kusaidia watu kabla hajapata kiti. Na kama unadanganya sisi ati upate kiti ndio utakuja kutusaidia, hiyo ni uongo. Ndio unaonanga wakora, wanasiasa wanakuwa wakora. Sasa Fred, nakupigia tu asandi, umeanza kusaidia wananchi wale wajiwezi kama hujapata hii kiti. Fred hajaenda hapa ati anataka kiti kwa maana ndio apate pesa. Fred ni mtu wa pesa, Fred ni mtu wa miradi, Fred ni mtu wa watu wa nje, lakini anataka awe mheshimiwa, aonekane kwa county level. Nikimalizia kwamba hata Fred, hii shule zote umefungua, asante sana, ufungue shule usaidie watu. Kura ni yako, tunataka ushindie mtu kura 3,000 ili mtu asiende kotini. Nodukwa Nasewa, na nikimalizia, ngoja kidogo, acha nimalize. Hapa Nasewa location tuna station tano ya polling station. Tuna Mabunge, tuna Indoli, tuna Buyama, tuna Nasewa na tuna Lunga. Hatutafuti kura nyingi hapa Nasewa location, Bwana Fred. Natafuta kura 3,500 peke yake. Thank you, Nodukwa Nasewa.
Masiga TV, courtesy of Frederick Munuku. Till next time, peace out.